Thank you very much. The legs, as you can see, are failing. But the mind, you'll agree with me, is very clear, very sharp, and still going strong. Thank you, Mama Jai. Now we go to the youth in this house. Mzee Gitu Kahengeri is now a century old, which means he's 100 years. He lived in the struggle of Mau Mau, and he has documented recently in his autobiography that Jaramogi is one of heroes. Tell us why, Mzee Gitu. 5 minutes.
Mimi jina langu naitwa Kahengeri. Mimi ni freedom fighter. Nilikuwa katika vita na Waingereza kwa miaka 7. Na vita vya Mau Mau, nataka kutangaza hapa leo, havikuwa vita vya Wakikuyu, havikuwa vita vya Wajaluo, havikuwa vita vya Wakalenjin, vilikuwa vita vya watu wa Kenya. Na watu hawa wa Kenya ni kutoka Namanga mpaka Moyale, na kutoka Indian Ocean mpaka Busia. Kwa hivyo hawa watu wote walikuwa freedom fighters, kwa sababu wale walikwenda msituni, walikwenda kupigana ili nchi yetu iokoke kutoka utumwa. Wale waliokwenda kanisani waliomba Mau Mau ishinde, wazungu waende kwao nyumbani. Kwa hivyo sisi tunajua vita vya ukombozi vya Mau Mau ni vita vya watu wa Kenya. Nikimaliza hivyo, sasa nitasema natoa shukrani kubwa sana kwa mji wa Jaramogi Oginga Odinga kwa sababu wa kutengeneza mkutano kama huu na kuachilia sisi ambao tulifanya kazi na yeye kuambia kitu ambacho labda hawa hawakujua. Ni shukrani nyingi sana. Nikimaliza hivyo, nataka kusema hivi. Jaramogi Oginga Odinga alikuwa rafiki wangu wa siasa na wa kibinafsi, na vile vile alikuwa shujaa wangu, na ni shujaa wangu akiwa amekufa na wakati alipokuwa hai. Kwa hivyo maneno nitakayotoa hapa, nitatoa maneno ya rafiki wangu aliyekufa, na bado mpaka sasa mimi nashikilia ya kwamba sisi tuna urafiki pamoja. I want to remind you of some of the unforgettable ideals of Jaramogi Oginga Odinga, reminding you of what you already know is not a crime. Kwa hivyo mtaniwacha niendelee. Jaramogi is one of the architects of the unity of the people of Kenya, which culminated in the Mau Mau armed liberation struggle. He refused to bow to the wishes of colonialists of the colonial regime in condemnation of Jomo Kenyatta to die in prison.
Jaramogi victoriously led political campaign of release Jomo Kenyatta from detention in Maralal. Kenyatta was released and he became the president of the Republic of Kenya with Jaramogi Oginga Odinga, the vice president. In his willingness and wisdom, Jaramogi successfully united KANU political members in Nyanza and in the Central Region to defeat KANU, a party that in the general election. KANU was supported by colonial regime, their collaborators, their traitors, and the notorious so-called home guards. Jaramogi firmly stood for justice and good governance. Jaramogi initiated for restoration of democracy, second liberation, supported by progressive young patriots like James Orengo, Mukhisa Kituyi, who are here, na Anyang' Nyong'o, who I can see here today, and many others who deserve recognition. Jaramogi is a confirmed patriot, progressive leader of the people of Kenya. His ideals are worth remembering and emulation. Having reminded you that, I now appeal to the young generation together with their parents. Number A, love and help one another for peace and progress. Number two, unite the people of Kenya. Unity is strength. Number C, embrace dialogue for any kind of dispute. Dialogue is the mother of all agreements. Sacrifice for the development of this country. You are the pillars of this nation. Use your strength, similar to that of sledgehammer, to fight tribalism, corruption, nepotism, any other evils destructive to our nation. You have the capacity to do that. Amen.
Thank you very much. Thank you very much, Mzee Githu Kahengeri, who stood with Jaramogi and the Odinga family. Doc, you are part of the Young Turks.